Yes, moja kwa moja kutoka Kibaha Mwendapole, mimi ni Michael Kizabi, mtangazaji wako. Niko hapa katika madhabahu ya Nyumba ya Agano la Mungu inayoongozwa na mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye hapa. Nimetoka mbali, lengo ni kuja mahali hapa tusikie kile ambacho kinaendelea kwa habari ya huduma ya Nyumba ya Agano la Mungu. Mtumishi wa Mungu, unaitwa nani?
Na naitwa Prophet Samson Mtekya.
Naam, unapatikana wapi labda kwa maana ya kuishi, unaishi wapi?
Mimi sasa hivi naishi hapa Kibaha kwa Mfipa, na huduma tumeanza hapa stendi ya Mwendapole hapa Kibaha kwa Mfipa, sehemu inaitwa ya Mwendapole, ndipo tulipo hapa tulipoanzia huduma, na hapa tuko kanisani.
Naam. Labda mimi nikataka kufahamu ama watazamaji ambao wanatutazama wanataka kujua, kwa sababu kwa taarifa tunazozijua ni kwamba Nyumba ya Agano la Mungu ni huduma ambayo haijaanza leo, imeanza muda mrefu sana. Sasa una maana gani kwa kusema kwamba imeanza hapa Mwendapole?
Nikisema kwamba huduma ya nyumba ya Agano imeanza hapa Mwendapole, na maana ninamaanisha kwa maana ya sehemu tunapopatikana. Ni kwamba siku za nyuma huduma ya nyumba ya Agano la Mungu ilikuwa ni huduma ambayo imeshamiri zaidi mitandaoni, na tulikuwa hatuna eneo maalum ambao tulilokuwa tunapatikana, kwa maana kwamba mtu akija tupate wapi. Kwa hiyo kwa sasa tunapatikana, tumechukua eneo hili, jengo la eneo hili lote tumelichukua ni kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atahitaji kutupata huduma ya nyumba ya Agano la Mungu anaweza akaja hapa Mwendapole, ni pembeni na sheli ya Petro. Sheli ya Petro kwa pembeni ndipo tulipo. Kuna jumba kubwa ambalo ni la rangi ya njano. Ndipo tunapofanyia huduma zetu hapo, kama huduma ya nyumba ya Agano la Mungu, huduma ya maombezi na unabii.
Amen. Kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi, basi kama ulivyokuwa unajua huduma ya Agano la Mungu ilianzishwa na ilikuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii na wengi wamebarikiwa na waendelea kufunguliwa kupitia mtumishi wa Mungu Pastor and Prophet Samson Mtekya. Sasa Prophet, tutarajie nini baada ya kuanza huduma hii mahali hapa Mwendapole, hapa Kibaha Mwendapole? Watu watarajie nini na una nini cha kuambia watu ambao wanakutazama kupitia mitandao ya kijamii?
Amen. Kwanza niseme tuna vipindi vya huduma hapa, vipindi vya huduma. Siku ya Jumanne ni siku ya kufunguliwa kwa mtu mmoja mmoja, yaani siku ya kuonana na mtu mmoja baada ya mwingine, maombezi ya mtu mmoja mmoja. Siku ya Jumatano ni maombi ya ibada ya maombezi siku ya Jumatano. Lakini siku ya Ijumaa pia ni ibada ya maombezi ya kufunguliwa wagonjwa na wenye shida mbalimbali na kuonana na mtumishi wa Mungu. Lakini siku ya Jumapili tunakuwa tuna ibada pia, ni siku ya ibada kuu asubuhi kuanzia saa 4 na kuendelea. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao walioko katika sehemu mbalimbali, wana wa huduma wa Mungu, Wakristo wote na wale wote ambao wanahitaji huduma za maombezi. Tunasema kwamba hapa Mwendapole sasa Kibaha kwa Mfipa tumefungua huduma yetu ya nyumba ya Agano la Mungu, huduma ya unabii na maombezi. Kwa hiyo tutarajie kupata huduma ambayo ni bora zaidi kabisa.
Amen. Kama ulivyomsikia mpendwa mtazamaji wetu, Prophet anaeleza kabisa kwa habari ya vipindi ambavyo vitaendelea baada ya kwamba huduma ya Agano la Mungu kuanza rasmi kwa maana ya ibada sasa za live hapa Mwendapole Kibaha, mkoa wa Pwani. Tunakukaribisha sana. Sasa Prophet, labda una neno lingine la mwisho la kuambia watazamaji la baraka, na mtu ajisikie ya kwamba hii ni huduma na Mungu anaonekana na akitenda maajabu katika huduma hii ya Agano la Mungu.
Ya, nafikiri huduma hii sio huduma ngeni. Wengi wameipata huduma hii na kuijua huduma hii. Huduma hii ni huduma ambayo mara nyingi imeokoa watu wengi, imewaponya watu wengi, na watu wengi hata walioko mitandaoni tumepata kuomba nao kwa ajili ya huduma hii. Kwa hiyo niseme kwamba tunaendelea na maombezi yetu hapa. Hii ni huduma ya maombezi, kwa hiyo ni ministry. Kwa hiyo siku hizo nilizotaja, Jumatano na Ijumaa, tunakuwa tuna ibada hapa Mwendapole.
Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote mahali hapa kwa ajili ya huduma ya maombezi. Lakini pia nisisahau kusema kwamba tutakuwa tuna uzinduzi hivi karibuni wa kuzindua huduma yetu hapa. Tutawatangazia tarehe tutakapokuwa tumefikia siku hiyo ya uzinduzi.
Naam, amina sana. Kama tulivyomsikia mtumishi wa Mungu anaendelea kutupa yale ambayo tunayatarajia kuanzia sasa kwenye huduma hii ya Agano la Mungu, na kama tulivyosikia hapo ya kwamba kutakuwa na uzinduzi. Sasa natamani mtumishi wa Mungu uambie watu namba ya mawasiliano ili labda kuna mmoja ambaye anataka kupigia simu ama kupata mawasiliano ya kuulizia zaidi kuhusiana na kufika hapa, lakini namna gani huo uzinduzi utakwenda kufanywa ili watu waweze kujua nini ambacho kinaenda kufanywa katika huo uzinduzi, taratibu gani?
Uzinduzi utakuwa ni uzinduzi mkubwa na ambao utakaoitikisa Kibaha nzima hii. Ni uzinduzi ambao pia utahusisha viongozi wa serikali, hasa ukijua kwamba sisi watu wa dini au viongozi wa dini tuna ukaribu na viongozi wa serikali, maana serikali na dini ni vitu ambavyo vinaendana, ni vitu ambavyo ni watu ambao wanashirikiana pamoja. Kwa hiyo tutakuwa tuna baadhi ya viongozi wa serikali mahali hapa kwenye uzinduzi wa huduma yetu, lakini pia tutakuwa tuna watu mbalimbali, viongozi mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha, na uzinduzi utakuwa ni hapa hapa kanisani. Hapa tuliposimama ni mlangoni, ni katika mlango wa kanisa. Kwa hiyo nafikiri huduma yetu itakuwa ni hapa hapa. Kwa hiyo popote utakapotoka ukija hapa kwenye huduma yetu, ukifika kwa Mfipa stendi ya Mwenda Pole, unauliza sheli ya Petro. Ukifika sheli ya Petro, kwa pembeni ya sheli ya Petro kuna kanisa, ni kanisa la Nyumba ya Agano la Mungu. Ni kanisa pekee lililoko mahali hapa, hakuna kanisa lingine maeneo haya ya sheli ya Petro. Ni kanisa la kwetu tu ili la Nyumba ya Agano la Mungu. Na kwa wale wanaohitaji mawasiliano, unaweza kumpigia mama mchungaji kiongozi wa huduma kwa namba 0715 za 0713 kumrazi 0713 alafu 23 33 55, 0713 23 33 55. Hiyo ni namba ya mama mchungaji kiongozi wa huduma yetu ya Nyumba ya Agano la Mungu. Unaweza ukampigia na anaweza akakuelekeza jinsi ya kufika katika mazingira yetu ya ibada.
Amen. Akubarikie sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa kweli kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu na kuhakikishia kwamba huduma hii ni huduma ya Mungu na Mungu anatenda, anajibu. Wengi wameshuhudia, wengi wameponywa, wengi wamepokea kile ambacho walihitaji kutoka kwa Mungu. Karibu sana uweze kujumuika pamoja nasi. Nyuma ya kamera yupo Mtecha mwenyewe, the director. Asanteni sana.